Mume amerudi baada tu ya kuombea simu siku ya jana.
Rudia tena hilo.
Mume amerudi baada tu ya kuombea simu siku ya jana, mtume.
Aha.
Mama hapa anasema kwa miaka 3 mume wake aliondoka nyumbani.
Ndio.
Anasema alikuwa na mimba miezi 3.
Aha.
Hivi leo mtoto ana miaka 2.
Alimwacha.
Ndio mtume. Jana baada tu ya kuombea simu, mume ameanza kumtumia message. Amemwambia nakumisi na kuhitaji.
Rudia tena hiyo, akasemaje?
Ameanza kumtumia message mtume.
Hebu tuambie mwenyewe. Alikuacha miaka hiyo yote? Hakutaki. Kwenye simu alikuwa haongei.
Amna, mimi nikimtafuta ajibu meseji zangu.
Sasa baada ya kuombea simu
Jana simu tena nilisahau nyumbani.
uliinua tu mkono. Unafika nyumbani
Nimefika nyumbani nashika simu nakuta meseji zake.
amesemaje?
Ananiambia mke wangu nakuhitaji na mtoto wangu nipo naye hapa.
Anakumisi wewe. Mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemwacha kule nyuma.
Sasa aliposema anakuhitaji anakumisi wewe ulimjibu vipi?
Nikamwambia nimekumisi pia mume wangu. Nikamuuliza umelala?
Akasemaje?
Akasema nimelala. Nikamwambia karibu basi tulale wote.
Karibu. Haya malizia. Haya. Ukamwambia tulale, akasemaje?
Akasema kumbe umenimisi hivyo.
Sasa yuko wapi sasa?
Yeye yupo mkoani, yupo Bukoba. Mimi hajasema kama anakuja.
Amekwambia anakuja. Unataka aje? Haitapita siku 3 atakuwa amekuja.
Mtume nina
Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo leo,
Kesho utakuja na ushuhuda na wewe.
mimi nitacheza cheza,
Kwa
maana Bwana
yaliyo makuu
mimi nitaimba,
na kupiga makelele
oh, nitacheza cheza,
kwa furaha,
maana Bwana
yaliyo makuu
mimi nitaimba.
na kupiga makelele. Haleluya! Sasa nini
na ushuhuda mwingine mtume.
kimetokea?
Yaani toka niachane na mume wangu, nimekuja hapa Dodoma nikaanza biashara ya kuuza uji. Sasa nilianza nauza uji chupa 2, sasa hivi nauza chupa 8 kwa siku.
Ulikuwa unatufuatilia maombi.
Natumia mafuta ya upako na maji ya upako mpaka leo hii ndo kinga yangu.
Pigia Yesu makofi. Utaongezeka, utapungua. Njoo.
Will increase and not decrease.
Apostle, miujiza simu inaendelea.
Malizia pale.
Mtume dada anasema baada tu ya kuachiliwa miujiza kwa pesa juu ya simu, alitoka nyumbani hazungumzi na mume wake, alimwambia asije kwenye maombi, yaani hakubali juu ya madhabahu. Dada alikuja akanyanyua simu, mume aliyemwambia usiende huko, yeye ndiye akamtumia pesa, na wakaongea zaidi ya masaa 3, akamwambia kwenye simu, na si kawaida, akamwambia mke wangu ongeza maombi.
Aha. Kwenye simu. Oh, ya. Watakutafuta. Inua mikono juu.
Apostle, dada hapa alikuwa anamdai bosi wake shilingi 50,000 tokea mwaka jana.
Alikuwa halipi.
Alikuwa halipwi.
Ndio.
Lakini baada ya kuombea simu jana, leo asubuhi amemtuma mtu amemlipa pesa zake.
Amelipa mwenyewe.
Ndio mtume.
Hapa sioni mtu wa media hapa. Yuko hapa. Hallelujah. Sema wote inawezekana. Wangapi sasa niombee simu leo?
How many say I should pray for a phone today?
Ayaya. Ukielewa anayokuambia maisha yako lazima ya star.
If you understand what I'm telling you, life must thrive.
Haraka.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Kijana huyu anasema kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa anamdai mtu na hataki kumpa pesa zake.
Aha.
Jana mara baada ya kuachilia upako wa simu, ndiyo mtume ametumiwa 300,000 hapa mtume.
Kwenye simu amelipwa hela yake.
Amelipwa hela yake yote mtume.
Ulilipwa jana
Nilipo jana nimetumiwa mchana muda wa saa 6.
na hujamtafuta wewe,
Sijamtafuta mimi, nimeshtukia kwenye simu message imeingia, kuiangalia nikaiona hela ni yenyewe.
na siku zote kuna mtafuta hataki kulipa.
Hakunipokea kabisa, hata simu yangu ikimpigia simu haipokei mtumishi.
Hawatatulia mpaka wakulipe kwa jina la Yesu Kristo. Sogea.
Apostle, dada hapa alikuwa ni mtengeneza juice.
Once surrender, they pay you in the name of Jesus.
Anasema jana baada ya kuinua simu yake amepokea tenda ya shilingi 80,000 ya juice.
Ilikuwa sio rahisi.
Hajawahi kupata tenda ya 80,000 ya kutengeneza juice.
Pigia Yesu makofi. Nataka niwaambie tenda zitawatafuta,
I want to tell you, tender will look for you.
taarifa za vyeo zitawatafuta.
The information of titles will look for you.
Kuna watu jana hiyo hiyo leo wana kazi tayari.
There are people that yesterday, today they
Walikuwa hawana kazi, lakini leo umepata taarifa jana na leo umepata kazi.
did not have jobs. Today they got information and today they have their jobs.
Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hand.
Umepokea.
You have received.
Naomba watu wa media wawe sharp sana.
Baba hapa alikuwa anadai bati 10 na alikuwa halipwi mtume.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya kuombewa simu leo ameletewa bati zake zote 10.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, viti vya wadaiwa havitulii mtume.
Viti vya wanaodai havitulii.
Havitulii kabisa mtume. Mama hapa anasema kwa muda wa miaka 2 alikuwa anamdai mtu pesa yake na alikuwa hataki kabisa kumlipa na wala simu alikuwa hapokei.
Ndio.
Mara baada ya jana kuachilia upako wa simu mtume, mama ametumiwa 200,000.
Ametumiwa tayari.
200,000 tayari mtume.
Ametumiwa tayari. Pigia Yesu makofi. Hawatatulia mpaka wakutafute.
Dada hapa alikuwa anadai shilingi 60,000.
Aha.
Baada ya maombi amerejeshiwa tayari pesa zake.
Pigia Yesu makofi. Aha. Nataka niwaambie kuna watu wengine wamebaki kule na wengine wako kwenye TV na redio.
I want to tell you, the others on TV and radio and others are in the congregation, things have changed.
Mambo yamebadilika. Na ukiona unalipo ujue milango yako imefunguka.
If you see that they are paying, you know that their doors are open.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Apostle, kuna taarifa hapa.
Aha.
Apostle, miujiza ya simu za biashara. Kaka anasema kwa muda mrefu yeye ni mfanyabiashara wa duka la jumla, lakini hapati wateja na wala hakuna tenda.
Ndio. Aha.
Yeye leo amekuja hapa kwenye kongamano, dukani amemwacha mke wake, anasema simu zimemzidia na dukani akiwa hapa na zimemzidia za tenda na watu wanataka bidhaa, lakini kule dukani pia mke wake naye amezidiwa na wateja baada ya maombi ya jana mtume.
Ndio. Akiwa hapa simu zimefanya nini? Na wateja. Malango yamefunguka.
The gates are open.
Sasa
Now,
Apostle, mama alitelekezwa na mume wake tokea mwaka jana.
ndio. Aliachwa na mume.
Ndio, na alikuwa hampi chochote na wala hamtafuti.
Ndio.
Lakini baada ya kuombea simu amemtumia shilingi 95,000.
Yule aliyekuacha amekutafuta,
Ndiyo. Amenitafuta leo baba.
amekutumia, akasemaje?
Amesema uko wapi? Nikasema niko Dodoma kwa Mwamposa. Akasema asante na kutumia hela sasa hivi.
Aliyekuacha.
Aliyoniacha.
Hata wasiokutaka watakutaka tu.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Huyu kijana anasema kwa muda wa miezi 3 alikuwa anadai pesa zake kwenye kampuni, lakini alikuwa haokei pesa zake.
Ndio. Aha.
Jana mara baada ya kuombea simu mtume, anasema tayari amelipwa mshahara wake.
Umelipa tayari.
Ndiyo, nimelipwa tayari.
Umefurahi.
Ndiyo, nimefurahi.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, miujiza simu inaendelea.
Haraka.
Mtume, dada huyu anasema mume wake alikuwa hana kazi kwa mwaka mmoja.
Hana kazi mwaka mzima.
Ndiyo mtume, dada alinyanyua simu baada ya kutoka katika kongamano, mume amepata kazi na sasa hivi yuko njiani anaelekea Tabora kazini.
Pigia Yesu makofi. Watakutafuta.
Tume taarifa nyingine hapa.
Aha.
Dada hapa alikuwa anatafuta kazi kwa muda wa miaka 4 hapati.
Hapati kazi miaka 4.
Hapati kabisa. Miaka 4 mtume.
Aha.
Baada tu ya upako wa jana wa simu, tayari amepigiwa simu Jumatatu anaanza kazi.
Umepata kazi tayari.
Ndiyo, ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Kazi zitakutafuta.
Apostle, taarifa ya miujiza pesa inaendelea.
Ndio.
Mtume, kaka hapa anasema alikuwa hamdai mtu yoyote kiasi chochote cha fedha, lakini baada ya kusimama kuitisha waliopokea miujiza pesa jana, muda huu amepokea mwamala kwenye akaunti yake ya benki sasa hivi mtume.
Sasa hivi wala hajui imetoka wapi.
Hajui nani kamtumia.
Naamuru miujiza pesa itokee kwenye maisha yako.
come and miracle money.